Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Christopher Moses Msahara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wangu, nimesimama mbele yenu. Nilikuwa nasumbuliwa na sukari tangu 2015. Nilikutana na hali ya sukari, ni hali ya mauti ambayo nilipambana nayo, haikuwezekana. Niliendelea kumwamini Mungu na kumwomba Mungu. Ilitokea siku moja nikiwa nasumbuliwa na sukari, hata mgongo ulikuwa unaniuma, ninakuwa na udhaifu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku moja nikasikia nenda vuka Yordani, nikasikia sauti. Nilipoangalia, nenda vuka Yordani. Sasa huyu mtumishi kwa tunamsikia Elibariki Sumbe. Nikasema nenda vuka Yordani, si hapa kwa Sumbe? Asi mimi sikupoteza muda, nikachukua hatua nikaja hapa. Nilipofika hapa nikakutana na neno la wakati, mtumishi wa Mungu akifundisha hapa. Anasema Eliya na Elisha walivuka pale Yordani alipokuwa wanavuka. Akasema huwezi kuvuka, ni lazima awepo mtu mkubwa ambaye anakutangulia mbele yako ndio uvuke. Anasema hata Yusufu alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ameishia tu magerezani. Lakini ili afunguliwe, alifunguliwa na mfalme kutoka gerezani. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Basi niliendelea kwa namna hiyo kumsikiliza mtumishi wa Mungu, nikaendelea kuwepo hapa. Nilikuja hapa 2022 mwezi wa 6. Kwa hiyo nilipokuwa nimesikiliza, nikafuatia kumsikiliza mtumishi wa Mungu, nikafuatia kuwepo hapa. Kwa leo hii ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Vuka Yordani na mtumishi wake Elibariki Sumbe. Kwa kweli mimi ni mzima, sina udhaifu wa aina yoyote, ninaendelea vizuri.
Amen. Glory to God.
Kwa hiyo ushuhuda wangu mpaka sasa hivi mimi ni mzima, Mungu ameniponya, sina udhaifu wa aina yoyote, na mimi ni mwanavuka Yordani, ninaendelea kumtumikia Mungu.